Kumwomba Mungu atupe neema ya kuona vilivyofichwa kwenye macho yetu, vya thamani vilivyofichwa. Twende katika kitabu cha Wakorinto wa pili mlango wa 4 mstari wa 3 na wa 4. Tunaangalia vitu ambavyo vimefichwa. Biblia inasema kwamba katika kitabu cha Luka mlango wa 19, nisiruke hapo nikuonyeshe, alafu tuende kwenye Wakorinto. Fungua Wakorinto, Luka nitakusomea. Luka nitakusomea juu ya vile vilivyofichwa. Luka nitakusomea, alafu tutaangalia hiyo Wakorinto. Biblia inasema katika Luka 19 mstari wa 41 na 42, alipofika karibu aliuona mji, akaulilia akasema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini yamefichwa machoni pako. Hebu sema, lakini yamefichwa machoni pako. Siku zote kuna vigezo ambavyo huwa vinamfanya mtu kuchukua maamuzi fulani. Kila mtu ana vigezo vyake anapotaka kuchukua maamuzi, na wengine huwa wanaomba sana. Nataka nikufundishe leo alafu uelewe. Ni kweli una vigezo vya kitu unachokihitaji kutoka kwa Mungu, lakini epuka kuweka akili yako 100% kwenye hivyo vigezo. Kwa nini? Kwa sababu unaweza ukaweka imani kwenye vigezo alafu ukashindwa kuviona hivyo vigezo. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kama unaenda mbele za Mungu kuomba mtaji, epuka kuweka vigezo vya mtaji unaotaka. Mfano, kuna watu wanaweza wakaenda mbele za Mungu alafu anasema mimi ninaomba mtaji wa milioni 1, ndio ambao ninaona Mungu unanitosha kuweza kufanya biashara. Na unafikiri kwamba umeongea jambo zuri sana, ni sawa, lakini akili yako isihamie kwenye hivyo vigezo. Kwa nini? Kwa sababu iko namna hii. Unaweza ukaomba milioni 1, Mungu akakupa 100,000. Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Sasa kinachotutesa kanisa la leo, tunapenda sana vile vigezo tulivyoviweka. Sasa Biblia inasema vigezo ambavyo tunaviweka huwa vina tabia ya kufichwa. Tunaelewana? Okay, mfano unasema mimi nataka nikienda kununua ng'ombe sokoni awe ni ng'ombe aliyenenepa. Alafu kumbe Mungu alikuwa anataka ukutane na kang'ombe tu kanachojifia, ambacho unafikiri kanajifia, unaenda unakapa uji kanazinduka. Ngoja nikwambie, kipindi fulani pale Umasaini pale hapa katikati ya Minjingu na Arusha hapa, kulikuwa kuna ng'ombe fulani walikuwa wanajifia kwa njaa. Mnakumbuka wale ng'ombe walikuwa kwa ukame? Mnawakumbuka ng'ombe walikuwa wanasemaga wanakufa kwa ukame pale? Jamaa mmoja yeye akafanya hivi, anaenda na fuso, ananunua wale ng'ombe kwa 50,000, ananunua wale ng'ombe kwa 20,000. Anakuja anawanywesha uji mwezi mzima. Ng'ombe ananyweshwa uji. Ng'ombe aliyekuwa amekosa njaa anakula, yani anakufa kwa njaa kule anakula udongo. Yani mpaka kile kipindi cha ukame kinaisha, yule bwana anapomzungumzia leo ni tajiri. Mungu wangu. Lakini kitu alichoenda kukifanya ni kuchukua ng'ombe ambao walikuwa wanajifia, akawanywesha nini? Uji. Mgeukie mwenzako mwambie, unajua mchungaji anachokiongea. Wewe leo mfanya biashara, ukitaka kuona kitu kinalipa, unaangalia kinachojifia au unaangalia ambacho kimenona? Eh? Muulize vizuri mwenzako, mwambie unaangalia vigezo vipi? Mwambie tena unaangalia vigezo vipi? Kwa hiyo hapa kwenye vigezo ndipo kwenye mtihani. Kwa sababu wengi tunaangalia vigezo kwamba kama ninakitaka natamani kiwe cha namna hii, lakini Biblia inasema hivi vigezo wala sio Mungu anavyovificha. Anasema adui ndo huwa anasimama anavificha.
Adui ndio huwa anasimama anavificha. Mimi sikufichi. Na hii kuna watu wengine inatokea wanaiona kabisa. Unakutana na mtu mara ya kwanza, ukimwangalia hivi unafikiri pua iko kisogoni. Lakini kumbe kesho ukiamka unajiuliza hivi, huyu ndio yule wa jana. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Haya, mwangalie mwenzako, mwambie hivi, unapoenda kuomba mbele za Mungu, epuka kubezi kwenye vigezo. Mwambie tena, unapoenda kuomba mbele za Mungu, epuka kubezi kwenye vigezo. Kuna mstari ambao nimewafundisha mara nyingi sana. Biblia inasema katika kitabu cha Zakaria, anasema muombeni Bwana mvua wakati wa masika, naye atawapa manyunyu. Anasemaje? Muombeni nini? Mvua. Alafu anawapa nini? Anawapa nini? Alafu anamalizia hiyo sentensi anasema nayo yatastawisha nyasi za kondeni. Mara nyingi huwa tunafikiri mvua fulani ndiyo ambayo inaweza ikastawisha nyasi, lakini kumbe manyunyu ndiyo yanayoweza pia kustawisha nyasi. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake tunajifunza nini ambacho unatakiwa ukielewe? Jambo kubwa ambalo unatakiwa ulielewe kwamba kwa Mungu vigezo sio sababu. Na adui amejua tunapenda vigezo, akasimama hapo. Bwana asifiwe. Mpaka hapo usiponielewa itakuwa kuna shida unapitia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikakwambia mara nyingi vigezo vinavyokufanya au vinavyokusababisha kufanya maamuzi vinafanyaje? Vinafichwa. Kuna mtu mwingine anasema hivi, mimi mpaka niende kanisani kuomba labda niachwe, alafu ghafla hauachwi. Utaenda kanisani kuomba? Mwingine anasema ili mimi niende kanisani kuomba nipate mshahara wa 100,000 wa 1,000,000, nitoe fungu la 10 shilingi 100,000. Hupati. Tena ngoja nizungumze hapa vizuri. Kuna watu wanasubiri wapate mamilioni ndio watoe fungu la 10. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mpo hapo wapendwa au hamjaja leo? Yaani kwamba unasubiri nipate kiwango fulani alafu ndio nitoe mama nani, mama, umeelewa? Ndio utoe. Alafu Mungu hayupo hapo. Kwa hiyo usibezi sana kwenye vigezo, vinafichwa. Hapo utakuwa umenielewa. Okay. Utakuwa umefanyaje? Umenielewa. Kwa hiyo anasema laiti ungelijua pasayo, lakini yamefichwa machoni pako. Wewe leo unataka nikasali kanisa, unasema nisali kanisa lenye gorofa. Sasa Bariadi utapata wapi kanisa lenye gorofa? Kwa hiyo ni hatari kuweka kwenye nini? Kwenye vigezo. Haya, twende hapo. Lakini ikiwa injili yetu imefanyaje? Sasa hiyo injili itafsiri kama neema. Yaani usitumie kwamba ni neno injili. Hapo kwenye neno injili, toa injili, weka neema. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo anasema ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaofanyaje? Sasa hiyo neno imesitirika kwa lugha ya Kiingereza nimeenda kuiangalia, ni neno anasema veiled. Maanake hiyo injili ikiwa imefunikwa. Maanake anasema katika tafsiri halisi ya Kiswahili anasema lakini ikiwa injili yetu imefunikwa. Hebu ikiwa injili, sema injili yetu ikiwa imefunikwa. Injili imefanyaje? Imefunikwa. Maanake Paulo anasema ninakuja kwenu nawaambia mpokee Yesu, wote mmetoa macho namna hii. Mpokee Yesu, wote mmetoa macho namna hii. Anasema imefunikwa. Sio kwamba injili haina kazi. Imefunikwa. Umeelewa? Sio kwamba injili haiokoi. Imefunikwa. Imefunikwaje? Yaani ukiambiwa Yesu unadhani unaambiwa Prosper. Umenisikia vizuri? Umenisikia vizuri? Anasema ikiwa imesitirika hii injili, imesitirika kwa hao wanaopotea. Kama imefunikwa, imefunikwa kwa hao wanaofanyaje? Kwa hao wanaopotea. Sawa sawa. Okay, nikasema hapo weka neema. Maanake ikiwa umeshindwa kuona kile cha Mungu, maanake kimefunikwa kwako, usikione. Wengine ni kazi. Moyoni unajisikia ukaombe, lakini ghafla unasema kazi gani? Umeelewa? Unasemaje? Unasemaje? Unasemaje?
Katika kituko ambacho nilishawahi kukiona huku duniani ni rafiki alimkataa mwanaume. Alafu wakati amemkataa mwanaume, yule mwanaume akasema ngoja nihamishie pande kwa rafiki yake wa kike. Alipohamisha pale, rafiki akakubali. Umeelewa? Rafiki alipokubali wakaanza process, wakakosana rafiki na rafiki. Sasa anamwambia rafiki yangu, si nilikushauri uwe naye ukakataa? Anamwambia umeniibia mtu wangu. Wangapi wananielewa lakini? Wangapi wananielewa lakini? Kwa nini? Kwa sababu moja, wakati anamwangalia yule kijana alifunikwa. Mungu atusaidie. Ulishawahi kuwaza kufungua biashara mahali ambapo unaona ni senta kabisa inayofaa kufanya biashara, unafika pale alafu cha kwanza unachokiona unaona hasara. Unasema kwanza ili eneo limekaa vibaya. Alafu ukirudi kesho unakutana na jamaa anauza pale, unasema Mungu wangu we, eneo lililokaa vibaya kwako kesho unalitamani tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna watu vitu vyao vimefunikwa. Kwa hiyo sasa nakufundisha hichi kitu. Ukitaka kufanya biashara yoyote, ukitaka kufanya kitu chochote, kabla haujakitembelea mwambie Mungu, chochote kilichofunika hicho kitu kiondoke, ili nikaone sawa sawa na mapenzi ya kwako. Yaani unadharau kaeneo, alafu kumbe kaeneo ndo kamebeba hatima yako. Hebu naomba useme nami maneno haya. Mwambie Bwana Yesu, nisaidie kutokudharau chochote ambacho kimebeba hatima ya kwangu. Yaani kwenye moyo wa mwanadamu kuna roho hii, sasa sijui niseme ni pepo, sijui niseme ni nini, hali tu ambayo inaibuka ndani yako. Unajikuta unapuuza, unajikuta unadharau, lakini haujui kwamba ile dharau ameshasimama mtu anaitwa nani? Twende chini pale uone kitu kilichotokea. Anasema ikiwa imesitirika, si ndivyo? Twende chini, anasemaje? Ambao ndani yao, sema ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra nini zao, kwanza wasiamini. Kwa hiyo unafika mahali unakiangalia kitu, wa kwanza kushindwa ni wewe. Bwana tufanye biashara ya nguo. Hey, biashara ya nguo. Unafahamu walioshindwa biashara hapa? Wasiamini, wamepofushwa fikra zao. Maana yake unafundishwa kuyaona mabaya ya kitu kuliko mazuri ya kitu. Kwa hiyo unapoona unaelekezwa kwenye mabaya ya kitu, usije ukakubali, kuna mazuri ya kwake. Ukiona mabaya mengi yanasimamishwa juu ya kitu fulani, ng'ang'ana kuyaona mazuri ya kwake. Mgeukie mwenzako mwambie, ukiona mabaya mengi yanatamkwa juu ya kitu fulani, jiridhishe kwa kutafuta kizuri. Kwa sababu mpango wa shetani ni kukichafua kitu. Akichafue tu, alafu na wewe ukate tamaa. Mungu akusaidie hiyo historia isiamue maisha yako, maana kuna dhahabu ndani yako katika jina la Yesu. Sema, e Bwana Yesu, haijalishi mabaya yaliyosimamishwa, haijalishi chochote kinachoonekana, lakini ndani ya hicho kiko kilichochema kwa jina la Yesu. Kwa hiyo ndio maana shetani sasa anapoangalia mara nyingi anatufunika kwa zile taarifa mbaya. Anatufunika kwa zile taarifa mbaya. Unataka kuchukua uamuzi fulani, ukishaanza kuchukua maamuzi ndio unaanza kusikia ubaya wa kitu. Nikuulize swali, hivi wakati unaposikia mabaya ya kitu fulani ni wakati ulipoamua au bado hujaamua? Chunguza utaona. Ukitaka kuchukua maamuzi fulani ndio unaanza kusikia taarifa mbaya kuhusu hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shida ni nini? Wanataka kukuvunja moyo, na wewe unakuwa kama mjinga. Unaanza kusema ni kweli hichi kitu hakifai. Nani kakwambia? Mimi sifati maelekezo ya watu, nafata maelekezo ya Mungu. Bwana akikwambia huyu ndiye, haijalishi alibakwa lakini beba. Akikwambia huyu ndiye, haijalishi ni jambazi, wewe beba. Akikwambia huyu ndiye, haijalishi yuko katika hali gani, Bwana atamfunua kama amefunikwa. Sema, e Bwana Yesu, kila cha thamani kilichofunikwa leo, e Bwana, nipe macho ya kuona, nipe macho ya kufanyaje?
Ya kuona vitu vingi vya watu vimefunikwa, watu wakavikatia tamaa. Akasema mimi sitaki. Alafu baadaye unaanza kujuta. Hatutaki mtu wa kujuta kwa jina la Yesu. Tunataka watu ambao wakichukua maamuzi wanasema kweli Bwana nimemuona hapa. Haijalishi ni Rahabu aliyekuwa anajiuza, lakini Bwana ameniunganisha naye. Huyo Rahabu atakuwa wa thamani tena kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Vitu vilivyofunikwa. Kwa hiyo kuna vita tunayokutana nayo ya vitu vyetu kufunikwa, hatima zetu kufunikwa, kila tunachotaka kufanya kifunikwa. Unaanza kwenda leo, umepita kule, unasema jamani mchungaji, nimepata mchumba, lakini nimesikia taarifa zake zinakuhusu nini? Lakini nimeambiwa mchungaji, yani nikipanga ndio nikipanga, lakini atakutana na Bwana ambaye anawatulizaga vipanga. Bwana asifiwe. Kwani unashindwa kukibeba kupeleka madhabahuni? Tatizo mnapenda vitu ambavyo vilivyotengenezwa. Kuna wakati Mungu anataka ukitengeneze cha kwako. Yaani unakutana na lijambazi, unaliombea mpaka linaokoka, alafu mnatembea nao njiani, anaanza kuhubiri Injili. Sema, e Bwana, nisaidie kutoogopa gharama kwa jina la Yesu. Huo ni ujanja wa shetani tu, kufunika vya Mungu. Anavifunika, anaviwekea giza. Kwa hiyo Biblia inasema injili ni nzuri, lakini imefunikwa. Kuna vitu vizuri ila vimefunikwa. Kwa hiyo tuviache kwa sababu vimefunikwa? Tuache kuhubiri injili kwa sababu imefunikwa? Kwa hiyo ndio maana kuna mahali unaweza ukafika watu wakakataa kusikiliza neno, na wewe unaanza kulaumu kwamba Mungu ameniacha. Nani kakwambia Mungu haachagi watu kizembe? Mgeukie mwenzako mwambie Mungu haachagi watu kizembe. Mwambie tena Mungu haachagi watu kizembe. Hakuna mtu anayeachwa kizembe na Mungu. Wewe boresha mahusiano yako na Mungu, hawezi kukuacha kizembe. Ukikutana na waliofunikwa ndio unaanza kuwafunua kwa jina la Yesu. Kwa hiyo ukiona kitu kinagoma mahali usiseme Mungu amekataa. Kuna watu wamefunikwa mpaka wafunuliwe, ndio hapo ambapo wataona vizuri. Bwana asifiwe. Tunaelewana kanisa la Mungu? Kwa hiyo sio kila kinachokataliwa ni kibaya. Ngeukia jirani yako mwambie sio kila kinachokataliwa ni kibaya. Mwambie alafu sio kwamba umekataliwa ni mbaya. Mwambie umefunikwa. Vitu vinagoma viendi. Unaanza kuingia manunguniko. Jamani mimi sifai. Unaanza kumlaumu Mungu, unaanza kukejeli, unaanza kufanya hivi. Kumbe umefunikwa. Unatakiwa unaenda kwenye madhabahu, unamwambia Baba, chochote ambacho kimenifunika leo kwa jina la Yesu, iwe ni pazia la kuzimu, iwe ni vazi la kuzimu, iwe ni chochote Baba, na kivua juu yangu kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Tunaelewana kanisa la Mungu? Anasema kwanza vita ikaanzia ndani. Anasema vita ikaanzia ndani. Yaani shetani akawapiga ndani. Maana yake shetani anashughulikana na ndani kwako kwanza. Anaanza kukupofua ndani, hauoni. Wengine wanaona biashara, we hauoni biashara. Wengine wanaona fursa, wewe hauioni. Unajiuliza kwa nini sioni? Natamani yeyote aliyoko madhabahuni pa Mungu leo akitoka hapa aone sawasawa na mapenzi ya Mungu. Fursa zilizoko Bariadi zionekane wazi kwako. Fursa zilizoko kila mahali zionekane wazi kwako. Usiwe ni mtu wa kutoa ushuhuda kwa watu wengine na wewe hauna ushuhuda. Useme Bwana alinisaidia, niliwekeza nikavuna kwa jina la Yesu. Tunaelewana kanisa la Mungu? Tunaelewana kanisa la Mungu? Tunaelewana kanisa la Mungu? Bwana asifiwe. Kuna vitu ambavyo tunapaswa kufunguka ndani na kuviona, kwa sababu shetani anaanza kutupofua ndani. Anaanza kutupofua wapi? Ndani. Tukitoka nje amevifunika. Anasema isiwazukie. Sasa weka koma hapo wasioamini. Alafu shida ya kuwapofua ilikuwa hataki hii faida hapa. Hebu isome hiyo faida. Isome hiyo faida kwenye isiwazukie. Isiwazukie nini? Isiwazukie nini? Kwa hiyo kuvifunika vile vitu, kuifunika injili, si ndivyo? Na kuwatia giza kwenye mioyo yao ni ili wasione hii faida inaitwa isiwazukie nuru ya injili. Kwa hiyo kumbe injili ina nuru. Kwa shetani hapigi mahali pasipo na faida. Kuna watu tunaona wamepigika lakini wamebeba faida kubwa. Ukiona kitu kimepigika usikipuuze. Wengi tunapuuza, tunaviacha. Tunamwachia nani? Unataka nani avishepo?
Wewe unataka tu vitu laini laini, hakuna laini hapa. Kwa hiyo mara nyingi tunapokutana na changamoto na vitu ambavyo havieleweki, kuna namna faida imezuiwa. Kwa hiyo mwambie Mungu, faida yoyote iliyoko hapa lazima nikaione kwa jina la Yesu. Hakati mtu tamaa. Sijui nimefungua biashara nimepata hasara. Naambia hii hasara ni mfuniko, lazima ufunguke nikaione ile faida kwa jina la Yesu. Chochote kilichofunikwa lazima kikaonekane wazi kwa jina la Yesu. Kwa hiyo unachopaswa kuelewa, mara nyingi wakati wa neema vitu vilivyobeba faida huwa vinafunikwa. Mara nyingi katika miaka 7 ya neema vilivyobeba faida vinafunikwa. Kwa hiyo inamhitaji mtu ambaye yuko tayari kusimama na kuhakikisha kila kifuniko juu ya hicho cha neema kinaondoka. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nikasema, anasema isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo, aliye sura yake nani? Yake Mungu. Aliye sura yake nani? Yake Mungu. Hebu sema Yesu ni mambo yote ndani ya nini? Ya yote. Na ukimpata yeye umepata nini? Umepata vyote. Kwa hiyo hii faida kubwa, unajua kuna wengine kama sio injili ya Kristo usingekuta sasa hivi tumesoma. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Kwa hiyo ninachokusaidia, usije ukatengenezewa mazingira ya kukwepa neema ya kwako kwa sababu ya unachosikia na unachoambiwa, kwa sababu ni tabia ya shetani kuwavika watu mavazi na kuwafunika. Umenielewa? Kwa hiyo akishawafunika hao, unashindwa kuona cha thamani na uzuri walionao. Haujawahi kufika mahali unakuta mtu analaumiwa sana, alafu wengine wanakuambia hakuna baba aliyekuwa na roho nzuri kama yule. Unataka kuzimia, unasema nini? Nini? Wanakuambia hakuna mtu mwenye roho nzuri kama nani? Wewe unajiuliza hivi nilikuwa wapi? Ulikuwa wapi na wakati ulishatengwa kule bila kujua? Ndio maana nimekwambia mbinu moja, unaposikia mabaya mengi ya kitu au ya mtu, jifunze kutafuta lililo jema. Unaweza ukakuta hicho kitu ni cha kukuvusha. Narudia tena, unaposikia taarifa mbaya na vibaya vingi kuhusu kitu sawa sawa, kuhusu biashara, kuhusu ndoto fulani ulio nayo, niweke kwa namna hii, unapopata taarifa mbaya nyingi sana kuhusu ndoto na maono ulio nayo, au juu ya mtu au juu ya kitu ambacho kimebeba msaada wako, tafuta kuona uzuri wake. Daudi anasema hivi, kuna mahali vitu vyake viligoma na Mungu wake akawa kama anadharauliwa, kwa sababu aliona kama Mungu amsaidie. Akamwambia Bwana, nitajikumbusha kwa habari ya kazi ya mikono yako, matendo uliyoyatenda zamani, kwamba haijalishi sasa hivi kuna giza, ila vitu vya zamani vitanifanya nikuheshimu. Sikiliza, kuna vitu ambavyo vimeharibika, ila vya zamani vikubebe kuona hiyo neema kwa jina la Yesu. Haleluya. Mwingine anasema mimi nimemwacha mume wangu kwa sababu amebadilika. Usimwache ghafla. Hebu angalia kule mwanzoni mlipokuwa kama kumbikumbi. Mwambie Bwana, ule upendo wa zamani ndio ninautaka urudi katika jina la Yesu. Si mnaanza kunielewa vizuri? Si mnaanza kunielewa vizuri? Mnaanza kunielewa vizuri? Kwa hiyo hivi vya zamani vina tabia ya kufichwa. Unashindwa kuona ule uzuri katika wakati uliopo. Unashindwa kuona ule uzuri. Unashindwa kuona ile thamani. Maana umezuiwa. Kwa hiyo katika maombi ambayo tunayaomba, tunamwambia Bwana, kila kilichokifunikwa alafu kimebeba cha thamani kwa ajili yangu leo kikafunuke. Unashangaa kuna watu ulikosana nao, unaanza kupatana nao, alafu ukianza kupatana nao wanaanza kukupa dili la pesa. La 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 la, sijui kama ananielewa. Hivi unanielewa vizuri? Kwa sababu kuna wengine unatembea nao ndio ambao ni gundu lako, gundu. Ila wengine umewaziria ndio wamebeba neema yako. Mwambie mwenzako, unaelewa mchungaji anachokisema? Unamuelewa mchungaji anachokisema? Wewe unamfahamu mwenyeji Mgibeoni? Yaani ni bora adui ambaye unajua anainua silaha kupambana na wewe kuliko ambaye amejipatanisha na wewe kama rafiki, lakini anakuangamiza. Unakuta umekosanishwa na kutenganishwa na mtu ambaye ndio amebeba hatima ya kwako na ndio ambaye anatakiwa kukusemea mema mahali fulani. Umevimba, umemziria bosi kwa sababu ya maneno ya mtu ambaye amekwambia bosi anasema hivi, lakini kumbe siku unayopatana na bosi ndio siku ambayo bosi atakusemea mema ukae kwenye nafasi.
Unaanza kusema tu Mungu atanivusha. Patana kwanza, tengeneza kwanza. Kuna vitu vimefichwa vya thamani vilivyofichwa. Mwambie mwenzako vya thamani vilivyofichwa. Mwambie tena vya thamani vilivyofichwa. Vya thamani vilivyofanyaje? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vimebeba faida kwetu, ila faida yake haijawa wazi kwenye macho yetu. Ni moja ya maombi ambayo tutaomba tena, kwamba Mungu, vitu ambavyo vimebeba faida kwetu, alafu ile faida hatuioni kwenye wakati uliopo, tufundishe kuiona faida. Maana imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana. Hebu sema ni bayana ya mambo yasiyofanyaje, yasiyoonekana. Bwana asifiwe. Alafu jambo lingine nikasema hiyo unaelekezwa kuyaona mabaya. Alafu nikasema hivi, watu hawa sasa kuna sifa kadhaa ambazo unatakiwa uzifahamu za watu waliofichwa wasione. Wamefichwa wasione. Kuna watu wameshindwa kuwaza zaidi ya pale walipo. Watu wameshindwa kuwaza zaidi ya pale walipo. Yaani toka ameajiriwa, hiyo ajira ndo anaona ni alfa na omega. Hataki hata kununua kanga nyingine, hataki hata kufanya kitu gani. Ameshindwa kuwaza pale alipo. Ulishawahi kukutana na hawa watu? Umeshawahi kukutana na watu wameshindwa kuwaza zaidi ya pale walipo? Unamwambia unaenda kusoma, hana uhakika kwenda kusoma. Unaongeza elimu, hamna kitu. Unamwambia utafungua biashara yote, hamna kitu. Mimi nategemea mshahara tu, alafu kadi yenyewe iko kwenye kikoba huko imeshikiliwa. Alafu anakuambia anategemea mshahara. Ameshindwa kuwaza zaidi ya pale alipo. Maana kuna vitu ambavyo vimefichwa kwenye macho ya kwake, lazima vikawekwe wazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu maandiko yanasema Mungu ni Mungu ambaye anatufundisha tupate faida. Kwa faida tunaipata kwenye vyanzo mbalimbali. Sasa unakuta kuna vyanzo vingine vimefichwa. Kwa hiyo tumeshindwa kuwaza zaidi ya pale tulipo. Mwambie mwenzako lazima uwaze zaidi ya pale ulipo. Mwambie tena lazima uwaze zaidi ya pale ulipo. Bwana asifiwe. Jambo la pili, unashindwa kupambanua mambo. Unashindwa kupambanua mambo. Hauelewi, umebaki njia panda. Hauwezi kupambanua. Bwana asifiwe. Hawezi kufanyaje? Kupambanua. Mimi nimebaki njia panda. Kila siku nasema mimi nimebaki njia panda. Si nifanye hili, si nifanye lile. Jambo la tatu, umebeba lawama. Kila kukicha ni kulaumu. Unalaumu watu tu. Kama sio fulani, kama sio hivi, kama sio hivi. Ukianza kuona unabeba lawama sana juu ya watu, kuna namna vimefichwa kwenye macho ya kwako. Maanake adui ameshapofusha fikra zako, usione, usiamini, usijue chochote. Kwa hiyo unaishi kuwalaumu watu. Kama sio fulani ungekuta nimejenga, kama sio fulani utakuta nimefanya hivi. Sio fulani aliyekusababisha. Kuna namna vilifunikwa, ile fursa ilifunikwa, hukuona, ila unaishia kulaumu watu. Sema, e Bwana Yesu, nifundishe kutosimama na kuwalaumu wengine kwa sababu ya mahali nilipokwama. Kwa hiyo kuna watu wamekwama alafu wanawalaumu wengine, maanake wamefunikwa au vitu vyao vimefunikwa. Jambo la tatu, jambo la nne, si ndivyo eh? Unakuwa na utayari lakini unakosa pa kuanzia. Unakuwa na utayari alafu unakosa pa kuanzia. Jambo la nne, unasema kwa kweli mwaka huu hauvuki. Nafanya nini? Yaani gari inakuja njing. Sasa unaanzia wapi kupata gari? Ndo kasheshe. Akili ya kusema kwamba nitaenda kulima nipate hichi hamna. Akili ya kufanya hivi hamna. Ila utayari unakuwa ndani yako. Muulize mwenzako, ulishawahi kuwa na utayari alafu hauna mahali pa kuanzia? Jambo lingine, unakuta unafanya kwa sababu mwingine kafanya. Yaani unakuwa mtu wa kuiga. Yaani maadamu ulipita mjini ukamkuta mtu anatengeneza sambusa, na wewe ndo unaona ni wazo la kwako la kutengeneza sambusa. Kesho tunakukuta, mchungaji, na kwangu sambusa zipo. Mchungaji, tunapenda maziwa mgando. Na mimi ndo nimeona biashara nianze. Siku mbili siku tatu nakuuliza maziwa mgando vipi? Mchungaji, nilikuta panya ameingia kwenye ndoo.
Alafu shetani ni mpuuzi, ana tabia hii moja na kufundisha, alafu tutakutana kesho. Shetani ana tabia hii moja ya kipuuzi. Akishakutia giza la maana, anaanza kukupa vitu vya kipumbavu vya kukufariji. Amesha kuzuia ndoa, alafu anakupa maboyfriend 20. Kwa hiyo unajisikia, nikimpigia huyu ananipa ya kiatu, nikimpigia huyu ananipa ya wigi, nikimpigia maboyfriend 20, ila ndoa hakuna. Yaani mwenzako shetani akikuchapa vizuri, haachi kukukabidhi kifarijio. Yaani amekuchapa sawa sawa, alafu anakupa kifarijio. Yaani ni kama mtu amekupiga ngumi umevimba, alafu anakupa Pepsi baridi anakuambia natuliza maumivu. Ndio shetani jinsi alivyo. Kwa hiyo tumetandikwa, alafu tumepewa Pepsi baridi, tunaitapika, alafu tunampa kisago shetani.